Shukran sana kwa support unaendelea kunipa katika YouTube channel yangu. Kwa majina naitwa Xstine Nafula. Tafadhali naomba uweze kusubscribe katika YouTube channel yangu. Niko katika maeneo fulani ya Juja ambapo kuna damu kubwa sana inaitwa Titanic, na kuna kisanga kimetokea asubuhi ya leo ambapo watu wawili, mwanamke na mwanaume, waliweza kupoteza maisha yao
Tukiendelea, kama kiongozi wa hapa, niko na mswada nataka kuleta kwa bunge ili all the dams zikuwe zimezingirwa, tuone vile kama tutazuia watu kupoteza maisha yao juu ya damu.
baada ya hao gari lao kuweza kutumbukia katika damu hii. Tumeweza kufahamishwa kwamba ilifanyika mwendo wa jana jioni na mama huyu aliweza kuokolewa jana jioni, lakini by the time alikuwa anatolewa alikuwa ashafariki. Watu katika eneo hili wameweza kuja kujionea, kwani ukiangalia hivi sasa utaona ni gari limebakia kuweza kuvutwa. Mwanamume huyo pia ameweza kupoteza maisha yake.
Mwili ambapo bado tunang'ang'ana kutafuta mwili wa mwenda zake ambaye kunasemekana alikuwa ndani ya gari, na bado tunaendelea juu kwa sasa tumepata gari mahali iko ambapo haionekani, lakini already tushaipata. Lakini kabla tuitoe tunashughulikia kwanza kushughulikia mwili ambao kwanza tutautoa, alafu baadaye tutoe gari.
Kulingana na wakazi wa eneo hili wanasema kwamba hii ni damu ambayo imeweza kuwa watu wengi. Watu wanakuja kujivinjari katika eneo hili, wanapoteza maisha yao baada ya kuweza kutumbukia katika damu hii. Tutaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili watuambie kwa nini serikali mpaka sasa haijaweza kufence damu hizi baada ya visa kama hizo kufanyika. Tutaweza kuzungumza na county government ya Kiambu watueleze kwa nini kufikia sasa na ni kwa nini watu wanakuja maeneo haya wanakuja kujivinjari ambapo wanapoteza damu hii. Labda ni damu ambayo imekasiwa ama shida inaweza kuwa nini. Tuko katika maeneo haya na tutakuwa tunakupatia taarifa ya wawili hao ambao waliweza kupoteza maisha yao, mwanamume na mwanamke, ambao kulingana na wakazi wa eneo hili wanasema kuanzia leo iwe marufuku kwa wanawake na wanaume kuja hapa kujivinjari, alafu wanaweza kupoteza maisha yao kwa sababu wanajisahau. Nitakuwa na kufahamisha kila kitu ambacho kinajiri katika eneo hili, nitakuwa na kueleza kila kitu ambacho kinaendelea katika eneo hili mpaka wakati gari hili litaweza kutolewa katika eneo hili. Hatujajua kwa sasa kwamba hawa ni wakazi wa eneo hili ama ni watu labda tu walikuja kutembea wakasikia kuna damu hapa na kuna mahali wanaweza jivinjari wamefika. Hatujui kama ni watu wa eneo hili ama hivi, lakini kwa sasa tunafahamisha miili yao yote imeweza kutolewa katika damu hili na wameweza kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Hatujafahamu kwamba walikuwa na nani ama walikuwa wawili peke yake, na kwa nini ilikuwaje mpaka gari lao likaweza kuteleza hadi katika damu hii. Tutakuwa tunakufahamisha hayo kwa muda mfupi. Kumbuka ni Xstine Nafula YouTube channel.